Wadi wa kaunti ya Meru sasa wameanzisha mchakato wa kuwaondoa mamlakani mawaziri wa kaunti hiyo katika hatua inayonuia kusambaratisha shughuli kaunti hiyo. Aidha, wawakilishi wadi hao wanarajiwa ama wanapendekeza kubuniwa kwa serikali ya muda na majukumu ya gavana Kawira kufutiliwa mbali, huku gavana Kawira akiunga mkono kuvunjwa kwa kaunti hiyo. Inajiri huku mchakato wa wakazi kukusanya saini ili kuvunjiliwa mbali kwa bunge la kaunti hiyo ukishika kasi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Utata wa uongozi wa Meru umeonekana kuchukua mkondo tofauti, huku mvutano mwingine kati ya gavana na wawakilishi wadi ukijitokeza. Hadi sasa kuna ombi kutoka kwa wakazi kwa rais wakiitaka serikali hiyo kufutiliwa mbali na uchaguzi kufanywa upya. Harakati hiyo ikihitaji saini isiyo chini ya asilimia 10 ya wapiga kura waliojiandikisha.
Mmoja wamejaribu kumuondoa mara tatu. Wananchi wanajiuliza, kweli tutashinda tukifanya mambo ya sio msaidia mwananchi wa kawaida kila siku?
Na sasa wawakilishi wadi kaunti ya Meru wanapendekeza kubuniwa kwa serikali ya muda ili kumwachisha gavana Kawira Mwangaza majukumu yake ambaye wamemtuhumu kwa kuchochea mgogoro wa kisiasa eneo hilo.
Hakuna mahali tutaenda, yeye ndiye ataenda nyumbani wa kwanza. Yeye ako peke yake, sisi tuko wengi. Hata kama ni hiyo kazi pekee tutafanya ya kumpeleka nyumbani, tutaifanya mpaka aende nyumbani.
Ombi hili likiwasilishwa kwa rais na kuidhinishwa, kamati ya wajumbe 6 itateuliwa na rais iwapo seneti itaidhinisha. Na kwa siku 90 kamati hii itafanya uchunguzi wao na kuandaa ripoti ya mapendekezo yake kwa rais. Ikiwa watapendekeza kufutiliwa mbali kwa serikali ya kaunti, rais atatarajiwa kwa siku 14 kuwasilisha kwa spika wa seneti ombi akitaja sababu zake za kuvunjwa kwa serikali ya kaunti hii, pamoja na ripoti kutoka kwa kamati iliyoteuliwa na ombi la kufutilia mbali wa uongozi wa kaunti hiyo. Wanachama wa kamati ya seneti watachunguza mapendekezo haya ndani ya siku 14 na watahitajika kutoa ripoti ya kuidhinisha harakati hii. Ikiwa itaidhinishwa ndani ya siku 14 nyingine, rais atatarajiwa kusimamisha uongozi wa serikali ya kaunti kwa muda usiozidi siku 90. Wakati wa kipindi cha kusimamishwa, kazi zote za serikali ya kaunti hiyo itaendeshwa na kamati ya usimamizi wa kaunti. Bunge hata hivyo linaweza kusitisha kusimamishwa kabla muda wa siku 90 kupita. Hata hivyo, wasipositisha, uchaguzi mwingine utafanyika ndani ya siku nyingine 90 zitakazoongozwa na tume ya uchaguzi nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.